Wakenya kuanzia usiku huu watagharamika zaidi kununua mafuta nchini baada ya tume ya kudhibiti kawi EPRA kutangaza kuongezeka kwa bei za mafuta kwa takriban shilingi 10. Hii ikimaanisha kuwa Wakenya sasa watanunua mafuta ya petroli, dizeli na mafuta taa kwa bei ya juu zaidi. Afisa mkuu mtendaji wa EPRA Daniel Kiptoo akisema kuwa kupanda kwa bei hizi kumesababishwa na mabadiliko ya bei kimataifa.
Just to note, the government will utilize the Petroleum Development Levy to cushion customers from their unusually otherwise high prices. The tabulation of the high prices, which I'll be providing to you, was as follows. First, in terms of the super grade, the actual calculated pump prices for the April to May cycle that will be commencing tomorrow is 173 shillings and 70 cents, and our actual published pump price will be 144 shillings and 62 cents. The difference is what will be compensated by the government, and for the super grade, the government will then compensate oil marketers and cushion consumers to the tune of 29 shillings and 8 cents.